Bi Zena Maulidi ni mjasiriamali kutoka Tanzania na mama wa watoto watatu. Anasema ana wasiwasi kuhusu watoto wake kutumbukia katika tatizo la utumiaji wa madawa ya kulevya kufuatia kupatikana kirahisi kwa madawa mitaani hapa Afrika Kusini.
Kama unavyoona kaka zetu wako mtaani, wamesimama ndo wanauza, yani wamesimama, mteja anakuja anauziwa, na mpita njia akiwa anaona. Kama mimi inaniuma sana. Kwanza nikiona vijana mtaani, yani wale taifa lile la kesho, kwamba wako mtaani tayari wanalala nje, wamekuwa ma homeless kwa sababu wanajua wakikaa ndani ya majumba yao nitaiba microwave, nitauza ili nivute na nini. Yani roho inaniuma kama mzazi.
Afrika Kusini inaendelea kushuhudia idadi kubwa ya vijana wake wakizidi kupoteza mwelekeo wa maisha yao kutokana na athari zitokanazo na matumizi makubwa ya dawa za kulevya. Lakini kwa upande wao vijana wanadai ukosefu wa ajira ni changamoto kubwa inayowasukuma wengi wao kutumia dawa hizo ili kupunguza msongo wa mawazo, kama alivyonieleza Eugene Kadigen, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afrika Kusini UNISA hapa Pretoria.
Wanaamini wanajipunguzia msongo wa mawazo unaotokana na ukosefu wa ajira na kutokuwa na mchango kwenye jamii kupitia madawa ya kulevya na kuwafanya wajisikie vizuri.
Kikosi cha jeshi la polisi kitengo cha kupambana na madawa ya kulevya nchini humo kimekosolewa kwa kushindwa kudhibiti dawa hizo ipaswavyo. Lavius Sebidan ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afrika Kusini UNISA amesema baadhi ya polisi hupokea hongo kutoka kwa wasambazaji wa dawa za kulevya na kudidimiza mapambano dhidi ya dawa hizo hapa nchini.
When it comes to drug combating, it's a challenge.
Linapokuja suala la mapambano ya dawa za kulevya ni changamoto kubwa, sio tu kwa Afrika Kusini bali kote duniani. Pamoja na kwamba tuna polisi na mamlaka mbalimbali za uchunguzi, lakini bado wanalipwa na hawa watu. Kwa hiyo kulipwa na wafanyabiashara na makampuni ya dawa za kulevya ina maana hawafanyi kazi yao.
By the drug dealers and the drug companies, and automatically they're not fulfilled, they're not doing the job.
Takwimu za mwaka 2019 kutoka Wizara ya Afya nchini humo zinaonyesha kwamba waathirika wakuu wa matumizi haramu ya dawa za kulevya ni vijana walio na umri kati ya miaka 17 hadi 29, na dawa hizo zinachangia kuenea kwa magonjwa hususan ukimwi, kwani imefikia hatua ya watumiaji wa dawa hizo kuchangia damu, kama anavyoeleza Dr. Emmanuel Athiayo, mchungaji wa kanisa la Grace Tabernacle International Ministries la hapa Pretoria.
Mtu anatumia dawa, baada ya kutumia dawa akijua dawa iko kwenye system, anavuta na shindani damu yake, alafu anachomea mtu mwingine damu yake.
Katika kitongoji cha Soweto na Alexandra jijini Johannesburg, vijana wadogo pamoja na watoto wanapotea kwa kujiunga na makundi ya kihalifu yanayohusika na dawa za kulevya, na magenge hayo yanazidi kustawi na serikali imeomba kupambana na madawa ya kulevya ipaswavyo nchini kote.
Ona, wasimamishe wale wenye kuuza madawa kabisa, na wale wenye watumia dawa nafaa washike wapeleke rehabilitation.
Mwaka 2018 mahakama ya kikatiba hapa Afrika Kusini iliidhinisha matumizi ya bangi kwa watu wazima katika maeneo ya faragha. Miaka 4 kupita tangu sheria hiyo kuidhinishwa, bangi hutumiwa na lika zote na huvutwa popote pale. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.